Tupate hata dakika 5 za kuzungumza, maana hii hadhara hii raha yake ni kusikia maneno haya. Alhamdulillah, mimi baada ya kuyasikia haya nimekusanya yote, nimepata siri moja. Hakuna kitu kama kuomba Mungu. Hakuna kitu kama kuomba Mungu. Yaani katika mambo ya ajabu kabisa ambayo sisi binadamu tunafanya ni kule kusahau kumwomba Mwenyezi Mungu. Ukitizama maneno yaliyosemwa hapa, kuna kitu kinaitwa qadar. Kuna kitu kinaitwa qadar. Qadar hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio anakadiria kila kitu. Yeye, sisi tulikuwa jamaa, hatuna uhai wowote, na kabla ya hapo tulikuwa adam, hatukuwepo. Halafu akatutoa katika jamaa visivyo na uhai, halafu akatupa uhai. Halafu baada ya kutupa uhai anasema inna nahnu nuhyi al-mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu. Huko kwenye imamu huko ni kwenye ilmu yake, ni kwenye siri. Hayo mambo ya kule ni ghaibu. Sisi tunatembea katika kutekeleza tusichokijua, maana ni ghaibu. Sisi tunatembea tunatekeleza tu tusichokijua ambacho ni nini? Ni ghaibu. Hatujui mwanzo wake wala hatujui mwisho wake. Na kwa nini Allah akaitukuza zaidi ghaibu kuliko dhahir? Ghaibu ina nguvu zaidi kuliko dhahir. Na ghaibu kwa sababu imejificha haina mjuzi. Ghaibu haina mjuzi. Kwa hiyo sisi wote, jambo la kwanza la kukiri ni kwamba hatujui, ila anajua ni nani? Anayejua ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukishafahamu hivyo huwezi kumlaumu mtu. Ukishafahamu hivyo huwezi kumlaumu mtu. Watu wa tarika wana uradi unapendwa sana katika misikiti ya Tariqa al-Qadiria Uwaisia. Sema Allahumma inni a'dadtu likulli hawlin la ilaha illa Allah wa likulli hammin wa ghammin ma sha Allah wa likulli ni'matin alhamdulillah wa likulli rakha'in wa shiddatin ashkuru lillah wa likulli a'jubatin subhanallah wa likulli dhanbin astaghfirullah wa likulli musibatin inna lillahi wa inna ilayhi raji'un wa likulli dhiqin hasbi Allah. Sasa kuna neno walikulli qada'in wa qadarin tawakkaltu ala Allah. Katika qadaa na qadar wewe huna unachotegemea, unamtegemea nani? Lakini huko ndio anasema walikulli ta'atin wa ma'siyatin la haula, walikulli ta'atin wa ma'siyatin la haula wala quwwata. Ukifahamu hivyo, badala ya kumzomea mlevi utasema la haula wala quwwata. Badala ya kumzomea mzinzi utasema la haula wala quwwata. Na utakachofuatisha ni kumwombea Mwenyezi Mungu, Allahumma hdihi, Mwenyezi Mungu muongoze. Lakini kamwe hutamlaumu. Wanasira wanatuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, mahadimu wake wanasimulia, wanasema sisi hatujawahi kumsikia Mtume akitulaumu. Hatujawahi. Ndio maneno ya Anas bin Malik. Sasa cha ajabu, huyu ni mtu wa ajabu kabisa. Si kwamba hatukosei, tunamvunjia vyombo, tunamharibia mambo, lakini anatuelekeza tu, lakini hatulaumu. Na sisi tunaongoza kwa kulaumu. Sisi kila kitu tunalaumu. Yaani tumekaa ndio mabwana lawama, kila kitu sisi tunalaumu, wakati tunatembea katika qadar. Ukiona mtu kazini, hata kama ni mchana mweupe, sema asabatuhul qadar.
Imemsibu nini? Qadar. Allahumma hdihi. Na umuombe Mwenyezi Mungu akunusuru wewe. Na siri ya qadar tukiijua, tutakuwa kwenye dua siku zote, kwa sababu hakuna chochote kinaweza kubadili qadar isipokuwa nini? Basi tutakuwa kwenye dua nyakati zote. Nyakati zote tunatakiwa tuzame katika nini? Katika dua. Na bahati nzuri kila dua ni dhikri. Unapoifanya unapata thawabu, unapofanya unapata rifa ya daraja yako, na Allah subhanahu wa ta'ala akikujibu umepiga ndege wawili kwa vile. Basi kwa machache haya Sheikh alivyosema hapa, akazungumza swala la dua, mimi nimeona nishereheshe tu hiyo dua, kwa sababu tunatembea katika ghaibu, hakuna maskini ya Mungu tunachojua, na mambo yote yako kwenye mikono ya Allah, na Allah amefanya mambo yetu ni ghaibu. Lengo ni sisi tumtukuze, tuujue ufalme wake. Hakuna chochote cha kufanya ila kumtukuza tu Mungu. Kazi yetu kubwa kabisa kabisa ni kumtukuza nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Kila unachokiona cha kusikitisha, cha kufurahisha, vyote hivyo ndani yake kuna jambo linalomtukuza nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Basi sisi tumuombe Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kwanza atie katika mioyo yetu sisi nuru ya kufahamu namna hiyo, na kisha atutie hima sisi ya kumuomba na kumdhukuru usiku na mchana. Pumzi zetu zisiondoke hapa duniani wala zisidumu hapa duniani ila tukimtaja na kumuomba na kumnyenyekea Allah subhanahu wa ta'ala. Hili ndio jambo la kwanza. Kingine ni kushukuru sana ndugu zangu, ni kushukuru sana. Mimi najua kabisa kabisa kilichowaleta ni mapenzi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na Mtume katufundisha akhlaq. Akhlaqi hiyo ina ndani yake kuheshimiana, ina ndani yake kupendana, ina ndani yake kuitikana tukiitana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikisha katika hilo la kuitana tukamtikana, atuwafikisha katika hilo la kupendana tukashikamana, na atuwafikisha katika hilo la kuombeana dua usiku na mchana, na kuombeeni na nakutamanieni janna, na Mwenyezi Mungu anikusanyishe mimi na nyinyi wote katika pepo ya Mwenyezi Mungu. Wallahi, naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie sote tuwe marafiki, tukutanishwe katika janna namna hii, tukimdhukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia tukimtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sina la ziada zaidi ya kuwashukuruni na sina cha kuwalipa ila kukuombeeni. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sasa kinachofuata ni dua. Mzee Jumanne, naomba hapana, hii naomba kidogo nikunyang'anye, nimpe mzee wangu mzee Ramadhan, mzee Kisuda, utufanyie dua na tufanyie fatha, alafu mzee wetu atufanyie dua. Ya wazee wawili wakubwa katika sisi wanatuambia albarakatu maa kabirikum. Basi mzee Ramadhani utufanyie fatha. Naam.
الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. نسألك موجبة رحمة ومغفرة من كل بر والسلامة من كل إثم. لا تدع ذنبا إلا غفرته، ولا حاجة إلا قضيته، ولا مريض إلا شفيته، ولا دين إلا قضيته، ولا عيوب إلا سترته. اللهم اكفنا السوء بما شئت وكيف شئت، إنك على ما تشاء قدير. يا نعم المولى ونعم النصير. غفرانك ربنا وإليك المصير. ولا حول ولا قوة بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم أجرنا من النار السالمين. وانصر الإسلام والمسلمين. اللهم أجرنا من النار السالمين. وانصر الإسلام والمسلمين. والمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. الأحياء منهم والأموات. اللهم أتنا الإجابة باليمين وأصحابنا أصحاب المسجد. اللهم أتنا الإجابة باليمين وأصحابنا أصحاب المسجد. اللهم نسألك العفو والعافية في الدين والدنيا والآخرة. اللهم نسألك العفو والعافية في الدين والدنيا والآخرة. اللهم نسألك العفو والعافية في الدين والدنيا والآخرة. اللهم يا مثبت قلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مثبت قلوب ثبت قلوبنا على دينك.
آمين.
اللهم يا مثبت قلوب ثبت قلوبنا على دينك.
آمين.
وإن كان فتنة في دينك فانصر ساكن.
آمين.
وإن كان خيانة في دينك فانصر ساكن.
آمين.
وإن كان حسدة في دينك فانصر ساكن.
آمين.
يا الله يا كريم يا حي يا قيوم.
آمين.
يا ذو الجلال والإكرام.
آمين.
لا إله إلا أنت سبحانك إن كنت من الظالمين.
آمين.
فسيكفيهم الله وهو السميع العليم.
آمين.
برحمتك يا خير الراحمين.
آمين.
اللهم اجعل المجاهدين في كل مكان.
آمين.
اللهم اجعل المجاهدين في كل مكان. اللهم اجعل المجاهدين في كل مكان.
آمين.
إن المجاهدين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. اللهم حنان يمنا.
آمين.
اللهم حنان يمنا.
آمين.
يا رب يا رحمن.
آمين.
يا مستعان يا كريم.
آمين.
يا ذو الجلال والإكرام.
آمين.
لا إله إلا أنت سبحانك إن كنت من الظالمين.
آمين.
فسيكفيهم الله وهو السميع العليم.
آمين.
برحمتك من خير الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله.
Sky Master.
Inshallah, amin.
Watakuja wote wote watakuja. Wote watakuja Ijumaa. Inshallah, sisi tunaangalia namna ya kuchomoka.
Basi inshallah Sheikh.
Sasa hivi ndio wanakwenda sasa hivi.
Ishaingia 20 3 usiku.